Ni nani, babako nani, babu yako nani, babu yako nani, babu wa babu yako. Wengi hapa ukiwauliza majina yao hawafiki hata saba. Mimi nina 10,000 ya wazi hapa. Mtu aniambie fulani bin fulani bin fulani mpaka wafike saba, kama vile walifanya msabaka watu leo. Mimi mwenyewe nimejitahidi, nimefika mpaka watu 21. Na sababu yake unajua nini? Mwaka 1980 nilikuwa natoka sehemu moja inaitwa Ndau narudi Lamu. Naijua Ndau? Magunyani huko Kenya huko. Natoka Ndau narudi Lamu. Nipo katika mchepe. Mchepe ni jahazi eh? Lugha za Kigunya hizo. Naitwa mchepe. Nimekaa kwenye jahazi hivi, mkononi nimeshika kitabu cha Mulhatul I'rab na Tali na ubeti na ukumbuka mpaka leo nilikuwa na hifadhi. Sawa eh? Sawa. Na hifadhi ule ubeti. Kuna mzee mmoja kaniona, alikuwa mbele yangu hivi. Tena mkumbuka ule mzee kavaa darizi nzuri na maridadi, lakini wale wazee ambao wanakuwa na makoti hawayavai. Koti linakaa hapa kwenye bega hapa. Hata akicheza mpira alianguki hilo, utasema kuna gundi. Wazee wa zamani walikuwa na mikwala. Yaani ndio kipambo chao, koti jeupe kalieka hapa, halivai hilo, lipo hapa. Akitoka sana anali. Hamjawaona wazee hao eh? Siku hizi huko mjini hamna huko. Mjomba, unawakumbuka kule Ujiji walikuwepo wazee wale? Mimi nilikuwa na ubeti na uimba wanawinil munakkaral manqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa taqulu hadha mushtari mukhadi'un wafza ila hamin himahumani. Nilikuwa mwalimu kaniambia ukija ubeti huo uko kichwani, wanawinil munakkara almanqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa taqulu hadha mushtarin mukhadi'un wafza ila hamin himahu mani'un. Tulikuwa tunazungumza masala ya ismu manqus juu ya kurufaika na kujurika kwake. Mswalini Mtume Muhammad. Jana nisema nina elimu nyingi, sio vibaya kuambia ambia watu hivyo eh. Sasa na kukuruka nao ule ubeti ukae kichwani, ili nikienda kule nisiingie katika makosa mbele ya mwalimu wangu Said Muhsin bin Ali.